Baba, tunaenda shule, si ndio? Si ndio? Wewe umeboeka? Aya, jishikilie vizuri.
Ah, mother boy.
Poa Malcolm.
Sijakuwa nikuona siku mingi. Nakumbuka last time nikuona nilikuwa na kwa Rorashio ya Gaddafi na ulikuwa unakaa fiti.
Eh, hiyo ni kitambo.
Eh, ni kitambo.
Eh, but saa hii vitu zimekuwa ngumu manze.
Eh, za wapi?
Eh, kama saa hii naenda interview, nafaa kupeleka boy daycare.
Oh, unapeleka boy daycare. Ah, hiyo ni fiti.
Eh, manze na hata sina do. Unaweza kuwa na chwani uniokole manze, hata sina fare.
Ah, kwa sahi sina.
Manze Malcolm, chwani.
La, si namba yako ni ile ile?
Pasi mbao.
Manze sina. But nikipata lazima ndakuwekea. Sawa?
Haina noma. Sawa, poa.
Tutabonga, si ndio? Si namba yako ni ile ile?
Poa. Mm.
Ndakudungia, sawa?
Aya, bye.
Haya.
Nataka uende huko ndani, sikia, niangalie baba. Nikupe nini? Switi. Si ndio? Eh, enda upewe switi huko ndani na auntie. Bye bye. I love you baba. Enda upewe switi. Enda upewe switi.
Mama Denver. Mama Denver. Kidogo.
Sasa mama.
Eh, poa sana. Mbona unaniachia mtoto na unaenda na unajua pahali tumefikishana deni yaki?
Uko
Eh, mimi nimefika, siwezi baki na huyu mtoto.
akisi.
Kawaida wewe unajua pahali hapana.
Aki usimrudishe mam.
Wewe mwenyewe unajua pahali tumefikishana deni. Leo ni siku ya 10 na hujanilipa deni. Eh, hiyo ni 500 na mimi haki hapana, nimeshindwa hata kuvumilia kabisa.
Aki mam, kuna job naenda tu saa naenda interview alafu nakuja kukulipa yote.
Unanihakikishia hiyo pesa yangu unaniletea siku gani?
Nakulipa yote aki mam. Tu.
Nitakuwa na uhakika gani ati utaniletea kama siku 10 zenyewe hujaniletea kitu yoyote?
Ndakuletea aki mam.
Eh?
Ndalipa.
Eh, hapo hapo we bora ujue nimeandika na ni leo na ni peke yake, na usiponiletea hiyo pesa mimi naachana na wewe kabisa.
Niangalilie tu leo. Sawa mam.
Sasa ni leo peke yake na by kesho ukuwe umeniletea pesa yangu.
Eh, ya siku zote.
Nitangoja na ikikosa sitachukua mtoto tena.
Aki.
Hata kama napenda mtoto sitamchukua tena kwa daycare yangu. Haki siku 10 ni siku mingi sana.
Sawa mam. Aki asante. Asante mam.
Haya.
Tutabonga tu baadaye. Kuna kidemu kingine hapa kimelalisha ndata hiki. Wewe harakisha wewe.
Sasa
Sasa ujinga salamu peleka kwa redio. Wewe unajua umelalisha do. Bosi amekasirika. Ni saa ngapi?
aki manze venye nimekimbia.
Sasa ungechukua tu senge shwali shazi. Nini unakuanga hivyo?
Na do gani?
Ungeniambia nikutumie. Hiyo ni kichele imeenda kulala hivyo.
Come in.
Bosi mambo?
I'm okay.
Kama. Bosi rada.
I'm okay.
Uko poa?
I'm okay.
Si unajua ile fomu?
Okay. Oh, I remember.
Ukumbuki.
I remember.
Nini unaniangusha?
No problem.
Si utacheza kiwewe?
I will definitely.
Ndio.
I'll get back to you.
Shazi baadaye.
Ah, okay.
Sawa.
Thanks.
Interesting. Yeah, so how may I be of service to you?
I'm here for a job. My friend directed me here.
Okay.
Yes.
Oh, nice. So apparently we have a slot for the secretary role, but I don't know if you fit the role.
Mm-hmm. Okay. Yes, I have front office qualifications, so I've done it before.
Okay.
Yeah.
Okay, so the job is a guarantee, but again, what's in store for me?
Okay.
What do I get in return?
My skills, my capable skills.
Not about that. You're a very beautiful lady. You can see you're so presentable. Yeah, there's something you can do for me, definitely.
What do you mean by that?
How about you plan a secret meeting maybe somewhere we can talk about this? But I'm assuring you there's a job for you.
We can't have that meeting here.
Not really. I prefer confidentially.
So what is going to happen in that meeting?
It's a mystery. But at the end of the day, you'll get your job.
I don't think I want that.
You're in need, you need a job.
I do, and I appreciate that.
I'm helping you get the job. Okay.
Mm.
So you don't want the job?
I want the job.
Then think about it. I'll be here.
I don't think I'm okay with a private meeting.
Okay. If you're not okay with the private meeting, then you won't be of any use to us. There's no deal.
Such corrupt offices.
No. It is what it is. Hello, Megan. Good evening.
Rada bosi.
The lady you brought, amekuwa msumbufu. I don't get it because
Nini tena rada?
A small thing that she could have done to get the deal, amekataa.
Walai na vile nilikuwa najua ni mali safi, wewe usijali. Wewe mimi nitakupanga tu, sawa bosi?
What do you want to do to compensate for it?
Mimi nitacheza tu kimimi, nitakuletea tu msi mwingine. Nitakuletea tu denge mfita hata kuliko huyo.
Okay.
Alafu rada ya kichele hivi kidogo.
We'll talk about that when you bring someone better. I cannot pay you without completing my business.
Ai, chai hivi.
No, no, no.
Ai, hata ni kadipo hivi.
We'll talk about that later, kindly.
Sapa kine manze bosi, cheza tu kiwewe.
I said next time, kindly respect that.
Sawa, haina wasi.
Okay.
Tutacheza tu kiwewe. Sasa bosi, yani ni badala nitumie pesa zangu nishamletea mdini. Kapo kapo. Taunayo. Unateremka ukienda, nini umeambia bosi?
Sasa ni unanishautia?
Nini umeambia bosi? Yaani umeenda ukaribu fomu yenye nimekupeleka huko ndani. Nimekupeleka mboka mboka safi. Mbona umeenda kuharibu? Umepiga tenje na beto. Ni nini umeenda ukaribu shazi?
Meg, hiyo ni job gani unaniitia?
Ati ni job gani? Unaringa na unateseka huku nje.
Najua nateseka lakini mimi niko na dignity.
Dignity gani basi supike hiyo dignity?
Nitapata tu job. Wacha kunishautia.
Gani? Gani?
Kwani si anataka receptionist? Kwani receptionist lazima?
Ushaona mimi nikifanya kazi ofisi?
Hiyo ni shauri yako.
Wewe unaweza chukua mandizi hapa na melon uanze kutembeza?
Itaniletea do.
Itakuletea do na huwezi fanya kazi kama hiyo. Hiyo ni kazi ya dakika 2. Kwani ni chuma unaenda kuinua? Hiyo ni kazi ungeenda ulipe.
Ah, we. Mi kwangu ni chuma, usinishautie.
Kwenda huko, chukua hiyo dignity upike na nini na kuni ndio uweze kunywa hiyo supu vizuri. Dignity, dignity, ujinga. Na yeye na vile ako na pressure hapa. Hiyo ni kazi ya dakika 2 shazi. Wende sana. Badala nitumie kichele yangu hapa. Saa zingine hata sijui mabosi wenyewe wanakaanga. Nimleta mali safi. Kwanza ivajo. Mtoto mmoja. Cha kwanza nikapata kidemu.
Cha kwanza nimalize hapa juu.
Mwenyewe madam.
Hey,
Kiasi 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 kiasi.
mambo?
Tafadhali sitaki mambo. Songa songa tuongee bana.
Hey, jamani, umekaa mna ubaya mambo?
Sijakuja na ubacha mambo. Mambo ndio kusema ni wewe si umejua cha nimeleta hapa madam.
Gai.
Eh?
Pole pole.
Pole pole aje madam. Nimejaribu kuvumilia nimechoka. Na ngoja hata simu yako sipati.
Hata ilikuwa nikutafute, kuna job nimepata, ndakusort.
Job gani? Utanisoti vipi?
Aki ndakusort.
Wewe unajua nakudai miezi ngapi?
Najua ni miezi 3 lakini ndakusort. Hii nayo niko sure.
Ah ah. Hiyo na imekuwa too much madam. Imekuwa too much.
Nivumilie, nyumba inanyesha, mlango imeinama, si unipatie hata mimi time.
Hiyo pesa ndio nataka nitengeneze na hizo milango sasa. Kama usiponipatia nitatengenezaje hiyo nyumba?
Nashindanga nikikwambia unitengenezee, nipe tu time.
Haya, fanya hivi, sikiza, nyamaza. Hebu songa, watoto wasikie. Wacha tufanye hivi. Nikusaidie maneno. Fanya hivi. Hiyo nyumba unajua unaweza kaa tu bila kulipa, bora wewe si unaelewa tu, wewe ni mtu mkubwa. Eh? Wewe si unaelewa madam.
Naelewa nini?
Wewe msichana mzuri hivi na wewe mimi ndacheza chini na ucheza chini. Ukose kulipa hiyo nyumba.
Aiwe. Hii nyumba inanyesha ndo unataka?
Inanyesha wapi madamu?
Ah, we mi sitaki.
Nitatengeleza nyumba uzidi kuishi hivyo. Wewe bora.
Nitakulipa end month, mi sitaki hiyo story yako.
Oh, mimi natengeneza maneno, wewe unaharibu, si ndio?
Ai, sasa hiyo ni lakini sasa hiyo ni kutengeneza gani?
Natengeneza maneno, wewe unaharibu sasa. Eh? Mimi nakusaidia utaki.
Nitakulipa end month, I promise, nimepata job.
Sasa wewe fanya hivi, nakupatia mwezi either pesa yangu ama nipate nyumba yangu ikiwa va. Tunaelewana?
Nitakuwa nimekulipa hiyo mwezi moja.
Either hivyo tu, hivyo tu.
Pole, nitakulipa lakini pia wewe unifixie hiyo mvua.
Sawa?
Sasa tutashindanga tukinyeshewa.
Ndatengeleza ukileta hizo pesa, sawa? Unataka itengeleza wakati ulipi, madam?
Ai.
Sawa?
Sawa, nitakulipa hiyo mwezi kiisha, end month.
Eh. Ni sawa sawa.
Bye.
Poa.
So hata sasa nakuongelesha tu unafanya vitu zako.
Tutashinda story moja.
Hizi attitude unanipatia ni za nini?
My friend, hujakuwa hata hutaki kujua venye biashara imekuwa, wewe unaniambia tu mambo ya attitude.
Nakuuliza hivi, what are you lacking? Nini una lack?
Nothing.
Then hizi attitude unanipatia ni za?
Mimi sikupei, wewe ndio umekuja na mambo mingi. Haujakuwa, you don't know how biashara venye ilikuwa ina run. Wewe unajua wafanyikazi wako wamekuaje?
So nakuuliza hivi, who are you to me?
I'm your wife.
So what's the problem you coordinating the business?
Really?
Yes.
Really?
Yes. Lazima nikuwe hapo ndio business run.
So, basi nimekuwa busy. I've been busy.
You've been busy.
Yes.
Busy on me or busy on my business?
Business.
Oh.
I'm your wife. Si chako ni changu.
So why are you complaining? I want to understand. Mbona una hizi na hizi attitude unanipatia ni za nini?
Nimekuwa busy.
Or busy with other things?
Si biashara yako, biashara ni ya nani?
Oh.
Ni yetu, si ndio? Nimekuwa busy huko.
So sasa hivi ulikuwa unasema unataka kutoka uende, unataka kwenda wapi?
Mimi sitakubali tena unikalie.
Oh, nakukalia.
Mimi nimepata job ingine.
Oh, nakukalia.
Nimeanza kazi yangu. I want to do things my way.
Oh, okay. So nimekupatia privilege, nikaanzisha biashara, nikakuweka hapo ucoordinate hizi biashara. Upate tu hiyo privilege tu kidogo ushamea kiburi. So mpaka saa hizi you want to run your own business.
Unaona wewe sasa unaona niko umenisaidia sana.
I've empowered you. What do you mean? I've empowered you.
Unajua nini? You can have everything. I don't care.
Usisahau I got you without anything. Mimi ndo nimefanya ukafika mahali huko saa hizi. So hizi madhara unataka kunionyesha hapa juu umekuwa tu empowered hivi kidogo, tafadhali don't bring it to me.
Sema kwamba baki na biashara yako. I'm leaving. I'm leaving.
Get out of my car. Enter.
Mbavu. Pesa ni Mungu anapeana.
Toka uende.
I don't need you.
Na uhakikishe jioni umekujia nguo zako.
I don't need you.
Rudi kwa hiyo bush yenye ulikuwa.
Mbavu.
Hey, Machwata. Machwata. Unaona ujirani na kuanga naye ujirani yangu namba 2. Si huyu kiwete huyu?
Namjua.
So jirani nilimpiga kofi anakimbia kuniripoti kwa polisi.
Ai, unipiga kofi kumbe.
Huyu jirani alitoka mbio, nilimfunika kofi ya uso. Alienda kuniripoti.
We, Mambo ya kiwete sitaki hapa.
Namjua.
Kwanza uko na deni yangu.
Unapendanga kunitoa rangi mbele ya watu bwana.
Unakuanga na deni yangu ya 50 utanilipa leo.
Sijuzi nilikupea 30.
Ulinipa 30 bado mbao.
Machwata, sikia huyu bwana.
Machwa we.
Mother, fanya hivi. Wekea kwanza hao.
Niwawekee.
Tuwekee.
Deal kwako.
Tuwekee, si umeambiwa?
Nabidi niko bozi hapo.
Lakini deni yangu lazima unanilipa leo.
Wewe tuwekee, umeambiwa na the boss.
Wewe.
Umeweka fulani.
Si mother na kam.
Mother sasa.
Utalipwa. Hey.
Mother ondoke.
Wewe utalipwa, enda utalipwa.
Utaitwa mada.
Machwata, nilikwambia huyu mama huyu. Huyu.
Buda.
Yeah.
Nadhani wewe ni nani? Yaani uko huko nje mtoi wako na ifu yako wako huko wanaombaomba 50 bob kama watoto wadogo. Buda, unajiona kweli na uko hapo una spoil watu wa bigi na makende bigi bigi, si ndio?
Wewe wacha tuharibiwe. Wacha tuharibiwe ubwanga.
Wewe nikuulize.
Kwani mtu anakuweza mdozi? Huyu mtu hakuwezi.
Huyu mtu anaongea nini mbele ya Nyeve.
Anaweza fanya nini huyu?
Huyu mtu anaongea nini mbele ya watu? Oh, angalia ubwanga.
Goja. Wewe nikuulize. Familia yangu unaingilia nini?
Ya nini?
Nini nakuhusu?
Ya nini?
Alikuja akakuomba kitu.
Nini?
Machwata, hata wewe unajua vizuri. Si mtoto wako anaenda shule? Mimi mtoto wangu anaenda chuo bda. Uko hapo unajigamba venye unaweza baya wasee pombe. Buda, chukua mtoi wako ende umpeleke chuo, acha ujinga.
Wewe uko hapo unadu. Wewe uko hapo unadu.
Mimi niko responsible. Buda, acha nikushow kitu moja. Unaona wewe ndio definition ya deadbeat. Sawa? Buda unachapa, acha ujinga.
Hey.
Buda nini? Ita hii ni yangu na mimi ndio nimefanya.
Buda unataka kujifanya venye wewe ndio unajua, si ndio?
Na hata anasemanga shai kupiga.
Piga.
Obwanga anasema shai kupiga.
Dozi piga.
Anasemanga anakupiganga.
Kanyaga, piga.
Si hapa kwangu. Si hapa kwangu.
Unanipigaje?
Si hapa kwangu.
Unanipigaje?
Si hapa kwangu. Ona wewe mwenyewe unanga pesa.
Pesa nini?
At least ananipatia pesa.
Huyu ananga.
Wewe unanga do. Unanga do.
Do my foot. Do my foot.
Toka.
Wewe.
Toka.
Utamjua.
Toka,
Toka vile unaambiwa.
Uni the
Toka vile unaambiwa.
Enda, enda.
Toka vile unaambiwa.
Ni nini wewe? Enda. Ni nini toka?
Toka vile unaambiwa.
Ni nini? Enda. Kwenda huko nini? Toka!
Lubanga, toka vile unaambiwa.
Toka! Toka, toka, toka.
Wewe unanga pesa unakuja kusumbua watu kwa meza.
Ni nini? Unanga pesa. Unanga pesa.
We ngeve. We huko tu.
Toka.
Wacha aende bwana.
Kwa shule kuna gari mingi, si ndio? Sawa, kuja tuende kwa gari. Wewe utaenda kwa gari? Eh. Alafu ukienda kwa gari nikubuyie switi. Si ndio hiyo switi unakula? Unataka nini? Biscuit. Eh, wewe ni good boy. High five. Wewe unataka kwenda wapi? Uko baro. Na kukujia, si ndio?
Mama Denver, habari yako?
Mambo.
Najua leo umekuja kama umejipanga kunisort.
Poa sana.
Hata kabla sijaguza mtoto uniambie kama umenikujia na ripoti yangu.
Aki mam, nimekuja tuongee. Si unaona hata leo sijatoroka aki.
Mama Denver, uchokangi kuniambia kuongea hata kama nikuvumilia, si nimekuvumilia ya kutosha haki.
Aki nisikize tu.
Hapana. Mimi sioni kama naweza chukua mtoto. Mimi sitaki kuchukua mtoto. Siku 10 yote nimevumilia deni na mpaka sasa hujanikujia na kitu tena unakuja na hadithi. Mimi nishakuzoea na mahadithi hadithi.
Aki mam.
Nishazoea hadithi zako. Mimi leo sina sikio ya kufanya nikusikie.
Ni leo tu.
Hapana, hapana. Mshajua napenda watoto wenyu, sasa mnanitumianga vibaya, sitaki.
Aki mam, ni leo tu. Ndio maana hadi nimejileta aki.
Hapana, hapana. Hakuna, hakuna. Wewe toka tu uende, hata unanichelewesha, niko na kazi zingine nafaa kufanya.
Mam, nisikize tu.
Niko na wale nafaa kushughulikia. Wewe enda tu Denver.
Ni leo nimepata job ya ukweli.
Mtakuja hata kesho? Hakuna. Iko mna pesa. Job umepata na pesa, na pesa.
Sasa leo ndo siku ya kwanza, leo ndo siku ya kwanza mam, aki ndakuletea.
Hata kama ungekuwa mzazi mzuri, mtu hata anakujianga mtu hata kama ni 100 ya kufunika uso. We ni kukuja tu Mama Denver kila wakati teacher story, kila wakati teacher story. Mimi nishachoka na story zako. We toka tu niendelee na kazi zangu, hata tayari unanipotezea wakati Mama Denver.
Aki mam, usikubali aki.
Hapana, hapana. Si nimekuwa mwalimu mzuri zaidi.
Si pia we ni mzazi unaelewa.
Hata kama niko mzazi na pia wewe unielewe, pia mimi niko na mahitaji.
Aki vitu ni ngumu. Nakuelewa kabisa na ndo.
Ukuja na mtoto hana uji, mtoto hana chakula, mtoto deke hujalipa na bado unataka nizidi kuvumilia. Hiyo pesa hapana. Hiyo pesa imezidi sana. Enda Mama Denver. Enda ukipata pesa utakuja.
Aki
Enda tu Mama Denver. Enda Mama Denver.
leo tu mam.
Enda utaniletea pesa zangu siku utapata. Hata wewe mwenyewe unajua nimevumilia. Si ati sijavumilia. Mama Denver. Mama Denver. Denver. Kuja baba, kuja baba. Kuja.
Asante sana mam.
We enda, enda Mama Denver. Enda, enda kabisa. Denver, sasa.
Nishakuona.
Oh, nimepata.
Nimekuona. Oh.
Oh, habari yako?
Salama sana. Wewe nilikuwa naongea naye.
Ni mimi nilipatiwa namba yako na Meg. Alisema unatafuta msichana wa kazi.
Ya, teke teke. Hata nilikuwa nadhani utakuja mapema kidogo but uko sawa bado. Niko na nafasi ya mtu mmoja.
Okay.
But it's more of a one month thing. Alafu kama economy itakubali vizuri na kuextendia tu haina shida.
Hiyo niko sawa nayo kabisa.
Sasa
Naanza lini?
unauliza utaanza lini? Karibu sana.
Ah, asante.
Ingia, ingia, ingia. Msaidieni hapo ndani.
Sasa uko fine?
Ah, poa sana Shaz. Niko fit. Wewe ni mgeni hapa?
Leo ni siku yangu ya kwanza.
Kwa sababu nakujanga hapa na sijawahi kuona hapa.
So leo tukuserve nini?
Oh, na feel tu kukunywa kitu warm.
Oh, so tuko na black tea, African tea. Unataka gani?
Oh, nisaidie na African tea.
Okay. Hiyo tu?
Eh, hiyo tu.
Sawa, inakuja in a few.
Oh. Finally.
Enjoy.
Thank you.
Ndio bili yako.
Oh, asante.
I hope umeenjoy chai.
Chai ni tamu. Asante. By the way, nimeona uko na mtoto.
Hiyo ni poa. Umeona wapi?
Si kwa screen saver yako?
Yes, niko na mtoto.
I wish.
What do you mean?
I wish ningekuwa na mtoto wangu saizi hapa.
Mbona hauyuko na yeye?
Mtoto wangu alidie.
Oh no. That's so sad. I'm sorry.
She was too young by the time she died. And vile nimeona hiyo picha iko kwa screen saver yako, imespark some memories that sahii mtoi wangu angekuwa anatoshana na wako.
I'm so sorry. Do you mind saying what happened?
I don't think we have enough time for us to talk about that because at the same time na jali the fact that uko kazi na singependa nilete any inconvenience during your work times.
True.
So it's a long story, but anyway, it's God's plan.
I am so sorry. I just hope you'll get closure and heal with time.
Yeah, I hope so as well. Ni vile tu pia wife yangu ananisumbua, so a lot is happening, but I hope with time ndakuwa tu niko sawa.
I'm sorry.
But
I'm sorry to hear that. Hope utakuwa poa.
yeah.
Mi acha nirudi job.
But niko na swali moja.
Eh?
Mtoi wako anasoma?
No, anafaa kuanza shule next year. He's 3 years.
I think by now angekuwa ameacha mtoto wangu na 1 year. Yeah.
I honestly don't know what to tell you to comfort you, but I am sorry.
But you have a gorgeous and a wonderful boy.
Thank you.
Yeah, amenifurahisha.
Cha nirudi job.
Asante. Ah, Hussein, leo hatujaonana.
Ah, Mr. Wachira.
Eh, niko salama.
Jambo. Salama?
Niko salama. Naona mmeamua kuimprove workers na wenye wako na customer service.
Nimeona oh, nani amekusaba?
Msichana fulani mgeni. Nimeona, I think anaitwa Shaz or something.
Oh, Shaz. Ah, ni msichana mgeni.
Huyo msichana ako na good customer service.
Amekusaba vizuri? Eh. Good customer service.
Kabisa?
Hujui mahali umemsaidia.
Eh, asante.
Karibu sana Wachira. Na ukikujanga bana, kuja usalimiange watu hata.
Ndakuwa napitia, ni vile leo mawazo zimenikabakaba kidogo, but next time ndo lazima nitapitia hapo nikusalimie kidogo.
Okay. Sawa sawa. Na utuletee delivery, naona siku hizi makeki zinapunguka punguka.
Hata chai naona mmeimprove, inaendelea kuwa tamu. Kila siku mnaweka tu sukari tu mahali yake.
Shukran lakini. Karibu sana.
Asante, asante.
Ah.
High five ni good boy. Acha nikutafutie viatu.
Odi!
Nani?
Odi!
Sasa akiwa nani?
Kuja ufungue mlango.
Nani?
Toka nje, toka nje ba.
Nani?
Kuja uone ni nani.
Mbona unanibishia hivyo mlango? Hapa ni kwako?
Juu sasa ulishakuona keja yako, unakuja kunitupia mdomo, si ndio?
Eh, unaongelesha nani hivyo?
Naongelesha madha ya mtoi wangu, sawa? Nimesikia umekuwa ukiombaomba mabeste zangu ganji, si ndio? Si ndio?
Wewe unanitumanga hiyo do.
Si nimekutumia juzi so tatu kwa tenje yako.
300 tunafaa kufanya nayo nini?
Juu 300 si do.
Usinikasirishe.
300 sio do.
We hiyo 300 unakulanga siku ngapi?
Beste yangu amekuwa akishinda akini disco bar juu yako.
Kumbe uko na do ya kwenda bar. Lakini kushughulikia mtoto wako is where you draw the line.
Usiniongezee stress.
Sikutumiagi do.
Unatumanga do ngapi?
We do hivi, cheki do hivi, nipe mtoi nitoke na yeye niende na yeye, sawa?
Mtoto mgani? Hata unajua venye huo mtoto usinigongee mlango.
Mtoi wa mine, cheki mtoi wa mine. Mtoi wa mine.
Wacha kuniletea stress.
Ama huo mtoi wako wangi hadi wa mine, anakuwaga wa maboy unaitishaga ganji, si ndio?
Niko na stress zaidi. Kama si wako unatuma 300 ya nini?
Cheki, nadai mtoi wangu. Hapa natoka na mtoi wangu.
Enda huko, enda ukaokote mtoto kwa baa.
Kia, sasa mimi nimeshindwa rada ni
Nadai mtoi wa mine.
Nimekwambia
gani?
Niende na yeye.
usinibishie mlango, hauna mtoi hapa.
Kwani rada ni gani ya mkoro wako?
Sina mtoi aje na ni mtoi wangu.
Ai.
Shughuli
Ni ya mkoro wako.
Huku stoki.
kiangi kama umshughuliki si wako, toka uende.
Kwani ya nini wewe?
Oh, umenitia watu, si ndio?
Uza.
Stoki na
Au nani huyo
Huyu nani
nakujia mtoi wangu.
anachoma choma area yangu?
huyo? Abanda ukembe.
Rada ni gani bro?
Ah, sina mambo, nimekaa kuona mamajo.
Ai, rada ni gani? Unakuja kupiga piga nduru huku?
Ah, ni mama kwangu nimekamia kuona mtoi.
Eh?
Sina mambo mabuda.
Ananisumbua.
Unalipanga rent huyu?
Sina mambo, sina
Acha ujinga.
Eh?
mambo mabuda.
Wewe ni
Sina
Unakuja kuchoma area
nani?
mambo, sina maboy, sina mambo.
yangu eh. Unakuja kuchoma area yangu eh.
Buguza, kwanza wabudaji watu.
Eh?
Haina mambo, cheki mabuda ni kuongea.
Haina mambo wewe.
Unakuja kuchoma area yangu
Wewe ni
Mabuda ni
eh.
pimpi tu wewe.
kuongea, mabuda ni kuongea.
Leta kitu wewe. Unaongea una pesa.
For the days, for the night, like Jesus I pray. Let the clock run over, take my pain all away. May the angels for they guide me, no go too far away. Too many stories arising, keeping my feelings away. Feeling good, feeling nice, that's the mood that I crave. But too many troubles around me, I know if you put my shit, I'm no forget how many time you go take. Running round in circle, but I feel to run up again. Peace of mind. Only you fit to rock my ride. My Aquaman, no fit drown, never die. They won't stop my hero shine, kryptonite. Whoa, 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 whoa. Peace of mind, only you fit.
Ah, bosi.
Oh, Shaz, Shaz, Shaz.
Mambo.
Nimekumbuka. You remember the first day nilikupatia kazi?
Eh, nakumbuka.
Nilikwambia tutaangalia kama economy inakubali, I'll give you a, like I'll extend your work, eh? But sasa umeona hadi venye economy inapeleka vibaya. So do this, eh? Kesho usisumbue kuamka, sawa?
Ai, mbona tena?
Job ndo hakuna, si ndio mwenyewe unaona venye economy inakaa. Siwezi kukuhold na sita manage kukulipa exactly. Si but I've been paying you on daily basis nakupatia. So kila siku nilikuwa nakupatia, so and ulikuwa kwa probation, at least hata nilikuwa nakulipa.
Ni sawa.
But usijali, I have your number just in case shughuli ikifunguka, I'll definitely give you a call. Sasa?
Yeah, it's okay.
But I wish you all the best.
Asante.
You've been a good girl, eh? Endelea hivyo.
Yayai. Sana tu wapi job ingine? Viatu kubwa. Sawa. Kaa hapa. Ni good boy. Eh. Eh. Unataka nikubaie nini? Viatu za zero. Sawa, nitakubuyia. Sawa, hebu nione uso wako nikutolee uchafu. Come. Hebu nione baba. Ona hii. Kuja nikutoe ndio uvae viatu. Ndio uvae? Eh, hebu niangalie. High five. High five, wewe ni good boy. Sawa, ukae hapa nakuja. Si ndio? Sawa, naenda kukuletea viatu. Kaa hapo niende nikuletee viatu. Sawa, usitoke hapo.
Sasa
Poa.
mmenionea mtoi fulani alikuwa amekaa hapa hapo na jacket ya yellow.
Dadangu, kwani umeamua tu kunibeba baby care?
Sina ubaya.
Ulikuwa unataka nini kuangalia mtoto hata yuko?
Mko tunauliza, sorry.
Hai.
Ya nani? Ya baba. Lini ulitumia simu yake lini? Ukiweka game, ulikuwa unacheza game gani? Ya pool ama ya ball? Ya mpira. Oh, thank you, thank you, thank you. So ndio hii nini yako. Ndio hii nini yako. Ndio hii kuku yako na mchele yako, si ndio? Nikuvunjie vunjie ndio uweze kukula vizuri. Ama acha nikupe moja, acha nikukulishe kidogo, si ndio? Nice, si ndio? Tamu. Oh, my food is here. Thank you, thank you. Lovely, lovely, lovely. So na pia mimi nimeletewa yangu. Yeah, nice, si ndio? Wapi? Wapi? Huko. Mhm. Huko unataka nikununulie nini huko kwa supermarket?
Denver.
Eh?
Baba. Umetoa wapi huyu mtoto?
Ngoja, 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 ngoja. Ah, ngoja, ngoja, ngoja.
Baba ulikuwa wapi?
Ah, ngoja, ngoja, simama, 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 simama. Uko sawa? No, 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 tulia, tulia. Breathe in, breathe in, breathe in, breathe in, breathe out.
Oh my God.
Uko sawa? Wait a minute. Unajua kwenye nimetoa mtoto? Unajua kwenye nimetoa mtoto? Eh?
Umemtoa.
Ulikuwa umeacha wapi mtoto wako?
It's a long story.
Mhm.
Siwezi kuambia sahi.
Unaonaje? Are you okay? First of all, I need to understand.
No, I'm shaking, baby.
Ah, simama, simama. No, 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 no. Just wake up, just wake up. Simama tu. So I want to ask, are you okay? Are you okay first of all?
No.
What's up? Talk to me.
I can't talk now.
Mhm. Why?
I'm just glad nimeona mtoto wangu.
Sasa daddy, huyu ni nani? Hmm? Ni nani? Alikuacha wapi? Mama alikuacha wapi?
Can I go home? Baba.
Alikuacha wapi? Mama alikuacha wapi?
Uko sawa baba?
Hmm? Haya. So mnaishi wapi? Huko chini.
Uko chini.
Oh, so is it better I get to give you guys a push or mko sawa?
It's okay.
It's okay. Haya. Sawa basi tunaweza elekea pamoja ama? Haya, simama basi tuende, si ndio? Twende tukanunue nini hiyo kitu umesema tunafaa kununua, si ndio? Haya. So, what's the name of this place?
It has many names, but short form it's Koch.
Ah, so how comes you got to leave this place, or this is where you come from?
Not really. This is houses here are a bit affordable, so
Huku ndo tunaenda? Okay.
Wewe Mama Delva.
Yeah.
Kidogo kidogo hapa.
You have a knock.
Yes.
Harakisha bana.
Hey. Mambo Landi.
Hey, nini? Wachana mambo. Si ndio mimi nimesha kama mwezi ndio nimekupatia imeisha.
Hey, imebakisha wiki moja.
Sababisha cooperative bwana. Ni nini?
Hey, tulia Landi, si majirani watasikia.
Nitulie nini madamu? Wacha sasa leo majirani wasikie leo. Nataka leo wasikie. Juu nimejaribu kuja kaa nimevumilia, nimekuja kaa nimetulia, we uoni. Maliza.
Si tumalizane kesho.
Ama nitoe mlango na mabati niende nao madamu, ndio niondokee kwa nyumba yangu.
Ona, tulia.
Full stop.
Excuse me.
Pesa.
Hello, hello sir.
Poa sana.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Nimesikia kelele nikiwa hapa ndani, nikashangaa shida ni gani?
Uliza.
Ona si
Wacha ona, muelezee, wacha kuona, muelezee.
What's the problem?
Eleza madamu, mimi sijakuja kupoteza time hapa.
Unajua ndugu yangu, hakuna haja hizi magombano. Kama kuna issue, njia mzuri ya kusuluhisha hizi issue ni kutuongee pamoja tusikizane.
Haya ndio sasa ndio mimi nimesema aje sasa, nimempatia miezi hizi ngapi? 3. Nikamwongezea mwezi mmoja. Hizo ni miezi ngapi sasa? Wacha kusema lakini Kiswahili ya jela. Mimi madamu kama sijui kama ushaenda jela ama. Wewe ni mjanja sana bwana. Ongea na huyu kanda kulipia rent alipe.
Haya, ni sawa.
Ndugu yangu, nimesikiza na nimejua shida ni rent. So unamdai rent ya pesa ngapi?
Namdai rent ya miezi 3, hiyo ni 6,000.
Aha.
Eh.
Okay. So hakuna haja ya hizi mambo. Huyu madam amepitia mambo mingi sana. Hata sijui kama unajua issues zenye amekuwa nazo. Amekuwa na mambo mingi sana, na wewe kama mwanajamii ni kusikiza watu kama hawa.
Ndio sana kuambia.
Ndio inakuwa ni easier kukuwa na solution. Unanipata? So kusikuwe na hizi magombano. So kama rent ndio issue, naweza saidia mahali.
Sasa wewe fanya hivi, weke maneno ya madamu kando, juu mimi hata hajai niambia. Cha nataka saa hii kwanza ni rent yangu mimi nifanye aje? Niondokee mambo mwingine baadaye.
So vile anasema rent ni 6000, is that okay?
Hivyo tu.
Can I facilitate on that?
No. I'll just sort him.
No, let me just sort him. It's okay.
Si, wiki haijaisha.
Nyamaisha mdomo madamu. Msichana tu mrembo, ujanja mingi nakupea kesho na kutumia hata simu mpaka unipigie.
Aya, ni sawa tu, haina shida.
Eish.
Hii huwezi badilisha, hii lazima uende kwa bureau.
Yes.
So acha hii niweke hapa.
Nipe tu za Kenya.
Haya, shika. Hata hii unaweza kunywa chai.
So hiyo kwa hiyo pesa.
Anakunywa chai na mabati inanyesha.
Nyamaza madamu, nyamaza madamu.
Utanitengenezea mabati lini?
Na kutengeneza mbali na mabati ingine nishaleta njoo hapa hivi. Wewe ndio unaniweka nilete fundi afanye. Hebu kwanza nimalizie pesa itoshi bado.
Haya, wacha hii ingine tuweke na nini? Tumie na M-Pesa, si ndio?
Yes.
Hii mambo kidogo ambayo haitaki hizi magombano na hizi mambo mingi. Nikie namba.
This is my number.
Okay. Confirm?
Lakini si lazima upige mtu tu kelele saa zote.
Iko sawa. Iko sawa, iko sawa, iko sawa baba yo. Iko fine, iko sawa.
Tuko sawa? Haya. Sasa tuta work on ways tuone vile ambavyo hii rent itakuwa inachelewa na hautakuwa unakosa pesa yako on time.
Sawa. Nahitaji namba yako sasa.
Haina shida.
Already niko nayo.
Haina shida.
Kabisa. Nyamaza madamu.
Namba yake ni ya nini?
Ushasaidiwa ni nini?
Toto.
Acha mdomo.
Haya, asante eh.
Haya kabisa.
Haya, haya. We can just get in and Ah, unacheza? Si ndio? Haya, wacha niongee na mom, si ndio? Na uache kukasirika. Anyway, now you can talk to me. I'm here. I think I want to listen to your story, and I don't know what got to intrigue me to come with you here. So I'd love to listen to your story and get to know how can I help or how can I be of good help.
Why are you interested? Mbona unataka kujua? It's not fun.
I think it's because I'm a good listener. And maybe in one or another I can be a shoulder to lean on. Who knows? Yeah.
I've been going through it. A lot has been happening this past few months, and kila kitu imekuwa tu overwhelming to me, and I thought just leaving the kid, atapata someone better to take care of him, and I go and end my life and cut all the miseries that I've been going through. Oof.
Oh, wow. So that's one of the reasons why you left him wherever I collected him, if I can use that.
I don't have a job. I don't know how he's supposed to go to school. I can't feed him, can't take care of him. You've just seen landlord ametoka hapa sai. Imekuwa hivyo the past 3 months, and yo, it's a lot just for one person. And to think that I'm raising him all alone.
One thing I know is that the struggles that we get to go through, it's a bridge to a success. And the only thing that we're not supposed to do is to lose hope. We need to be aggressive all the time. Wake up, strive better so that we can be the best version of ourselves.
So you ending your life, it won't do this kid any better. Haitamfanya anything. Atakuwa tu the same same, atakuwa the same person and end up to being a street boy in the streets. And who knows, from living in the streets, other things can happen. Wizi, nini, maybe he gets to end up 6 feet. Is that what you'll wish for your kid? Yeah. At the same time, you look like a smart lady. I was impressed with your coordination at the restaurant, and I sijui ni kwa nini tu ni wewe tu nimeonyeshwa, but then again, I'm here to help. So I think I might tend to offer you work from one of my businesses, maybe, and we get to see how your life picks.
What kind of businesses? Because from the experience I have ya kutafuta job,
Oh, maybe I can have a clue of what you're trying to say. No, me, I'm not that kind of person. You see, everything that I've done, I have do it from my heart, and I don't need anything in return. Nothing.
Are you sure?
Mimi, I wouldn't want anything from you. I wouldn't want wacha nikutengeneze kidogo tu. I wouldn't want you to offer anything to me. Nothing. I don't want anything. I believe that Biblia inasema tutende wema tunende zetu. So I think I'm doing the same. Lesser word to use.
Okay.
Unaonekana umesoma sana. So I fail to understand why you're in this situation.
Seems like in this country masomo haiguarantee mtu job because yeah, I've gone to school, I've done vitu mtu anafaa kufanya ndo apate job, but things are just tough. You can't find a decent job, you can't find a job in a decent way. And it's even harder if you're a woman who has a kid and unalea huo mtoto peke yako.
Ah, that brings me to another question. I don't know if it's good for me to ask. Wacha tu niulize hivi, na baba ya mtoto ako wapi? Yeah.
Tuseme tu ako.
Okay.
Ako.
Anyway, it's okay. Ni sawa kama you're short of words. I will offer you that job because of one thing.
Okay.
Me losing my daughter wasn't an easy thing for me to take in. And I think that's one of the trigger points of why I had to pick him and get to have some lunch with him and get to have that interaction. We can have a little chemistry because he sparks some memories in me of my daughter, and I will want to see his future gets to be better and brighter. So that's why I'm offering you that job. So I have different businesses. I run a bakery. I have a supermarket, and I have even a tours and travel company. So I think you might fit in a supermarket as a salesperson or something. What do you think? Or an attendant?
Okay, I think that's really good of you. And I can't say no. I have enough problems already to say no, so I'm up for it. So I'll be there at 8.
Yeah. Acha tupatane huko tuanze kazi, si ndio?
All right. Sorry, we haven't offered you anything in this house.
Ah, don't worry, don't worry.
Leo tunainama.
I'm okay. I'm okay. Don't worry.
Thank you so much.
Aye. Sasa bye. Wacha mimi nielekee, si ndio? Sawa, tutapatana kesho, si ndio? Haya. Haya.
I rise, it be money within my mind. I know they take and play, so I'm steady up on my grind. Them say no time, so I know they waste time. Eh, what is it? What is it? I got to get to the paper by any means. All of the good things of life, me, I'm wanting it. I deserve it of me, I put my all in it. Eh. Eyes aligned on the price. Can't nobody tell me nothing, I got gas was mine. I be paper chasing all the time, 'cause 24/7 they be money on my mind. Eyes aligned on the price. Can't nobody tell me nothing, I got gas was mine. I be paper chasing all the time, 'cause 24/7 they be money on my mind. It only gets better when you go harder. Blessings follow you when you grind proper. Greener pastures all around me, brother. It only gets better, better and better. It only gets better when you go harder. Blessings follow you when you grind proper. Greener pastures all around me, brother. It only gets better, better and better. Hey, big moves only. Even when the road gets lonely, I can't control me. Man's beyond all these little things. Can't contaminate my energy. I know my friends and my enemies. I dey handle my business tenderly. May nobody come here bother me. Hey. Eyes aligned on the price. Can't nobody tell me nothing. I got gas was mine. I be paper chasing all the time, 'cause 24/7 they be money on my mind.